Akaja duniani akapata kufa ili kila mmoja amwaminie akapata kuokoka. Isomee Yohana 3:16. Haleluya. Yohana 3:16. Nasema nini? Kuna siri ya mafanikio, kuna siri ya ulinzi pale mtu wa Mungu anamwabudu Mungu na mali yake, pale mtu wa Mungu anamwabudu Mungu na vitu ambao Mungu alimeweza kumbariki. Soma.
Kitabu kile cha Yohana 3 mstari wake wa 16.
Ehe.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ehe. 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 Amen. Wakati mwingine Mungu akitaka kubariki huwa anakuitisha vyote ambao uko navyo, na ndiyo sababu aliweza kumuitisha Ibrahimu kile ambao alikuwa nacho. Ibrahimu alizaa akiwa na miaka nyingi, akapata mtoto mmoja kijana katika miaka kuelekea 100, na wakati ule kitoto kinaweza kutumwa, kinaongea, kinaweza fanya kazi fulani fulani, kinaelewa mambo. Wakati ambao kinapendeza, wakati unakiambia niletee sufuria, niletee kijembe, niletee kijiko, nenda kalete kuni, wakati ambao kitoto kinafurahisha, ambao kinafanya mambo ambao ya kuonekana inapendeza. Mungu akamwambia nataka unipatie mtoto wako wa kipekee. Haleluya. Na Ibrahimu kwa maana alimwelewa Bwana, Ibrahimu kwa maana alimwelewa Mungu, hakusitasita, na akajua nikiambia mke wangu mambo haya hakika atakataa na atakuwa ni kikwazo na sitatimiza mapenzi ya Bwana, kwa sababu aliyeniumba akanileta katika dunia, mwenye mbingu, mwenye nchi, mwenye nyota na vyote vinaonekana na macho, ndiye ameniitisha. Ibrahimu alielewa kwamba hata kama ni huyu peke yake, huyu Mungu anaweza hata kumpatia wengine na zaidi na wengine. Kwa hivyo kwa ajili ya kuamini akatii sauti ya Bwana na akaenda kutoa ile alikuwa nacho cha kipekee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ni nani? Kama Mungu mwenyewe anaye mtoto mmoja na anamtoa kwa ajili ya mwanadamu, hamtoa kwa ajili yako. Wewe ni nani? Akatoka mbinguni, akaacha ufalme, akaacha kiti cha enzi, akaacha heshima na mamlaka ambayo ya mbinguni. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, mbingu si kama dunia hili ambao tuko. Mbingu ni kubwa kuliko dunia. Haleluya. Mbingu hii ambao tuko nayo ni kubwa kuliko dunia. Haleluya. Mbingu tuko nayo huko mbinguni ni kubwa kuliko dunia, na inalo mambo mengi ya kufurahisha na heshima. Na huko ndiko Yesu alikuwa anakaa kama mtoto wa mfalme. Haleluya. Na zaidi ya yote alikaa kama muumbaji, kwa sababu mbingu zinaelewa ya kwamba ni Yesu aliumba, zinamwelewa ni nani, zinamwelewa ni Mungu, zinamwelewa ni muumbaji, zinamwelewa ni mfalme. Na katika hayo yote ambayo Yesu alikamilisha, aliweza kutoka mbinguni na Bwana akamtoa kama sadaka, ni kwa ajili ya faida yako na mimi. Haleluya. Nataka nikwambie, ukiulizwa na Waislamu Yesu ni nani, mwambie Yesu ni nabii, mwambie Yesu ni mtume, mwambie Yesu ni mwana wa Mungu, mwambie Yesu ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilikuwa ninakunywa chai pale mahali, Waislamu wengi tu wakanizingira waliposikia kwamba mimi ni mchungaji, wakaniuliza Yesu ni Mungu. Haleluya. Nikawaambia wacha Mungu, yeye ndiye alikuumba. Haleluya. Akasema huyu jamaa kichwa kimefyatuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia unauliza maswali mahali ambao huwezi kuvua ndafu. Wacha Yesu ni Mungu. Yesu ndiye aliumba hata akakuumba wewe. Haleluya. Akaniambia kuna swali moja wanapenda kuulizanga Wakristo sana. Wakaniuliza kama Yesu ni Mungu, nionyeshe mstari mmoja unasema kwamba Yesu ni Mungu. Wakaniambia hivyo. Haleluya. Na kwa maana tulikuwa tumeketi hatuna haraka, nikamwambia wacha niwafundishe. Haleluya. Nikamwambia twende Mwanzo, Kutoka.
Mungu aliulizwa na Musa, wewe ni nani? Haleluya. Akasema mimi naitwa I am. Haleluya. Akasema naitwa nani? I am. Sijui ni Kutoka ama ni wapi. Mstari wa 3. Musa aliona kambushi kanachomeka akichunga ng'ombe. Haleluya. Kakachomeka, kakachomeka, kakachomeka. Ai, kuna nini? Akasema itaenda kuchungulia hii kitu kinachoma na kichomeke ni nini? Alipokuwa anataka kukaribia akaambiwa hapana, Musa usikunje, toa viatu, mahali hapa ni patakatifu. Na akaanza kusikia sauti ikiongea mahali pale. Na wakajadiliana, na wakajadiliana, na akatumwa. Kwa hivyo Musa akamuuliza Mungu, nitaenda kuambia wewe ni nani? Haleluya. Yesu, I mean, Mungu akamwambia Musa, nenda ukamwambie ninaitwa I am. Mimi ndiye. Haleluya. Sasa hiyo sijui ni jina aina gani? I am. Haleluya. Kwa hivyo nikawauliza, mmeona hiyo? Ndio. Haya, nikamwambia twende Yohana 8 na mstari wa 58. Hebu soma. Nataka kupatie maneno ta challenge hao watu. Hawezi kutuchallenge haya jamaa. Haleluya. Sijui kama ni hapo lakini hebu soma tuone.
Yohana mlango wa 8 mstari wa 58. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Ehe. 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 Nataka usome Kizungu.
Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Amen. Hiyo ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Alimwambia I am Musa kule, na akakuja kutuambia hata sisi I am. Maana yake ni nini? Mimi ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kuniambia nionyeshe mstari mmoja, Yesu anasema kwamba mimi ni Mungu, hiyo ndio mnamuonyesha. Yeye ni yeye I am. Na kule mwanzo alisema ni mimi, na huku amesema ni mimi. Kwa hivyo Yesu ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee ambaye ni Mungu. Nikauliza, wewe ni Msomali ama si Msomali? Wakasema mimi ni Msomali. Na mtoto wako ni Msomali ama si Msomali? Wakasema ni Msomali. Kwa hivyo tuna makosa gani tukisema Yesu mwana ni Mungu kwa sababu nature yake ni Mungu? Mimi ni Mkamba kwa sababu babangu ni Mkamba. Na nikiitwa Mkamba haimaanishi kwamba mimi ni babangu. Hapana, mimi ni Mulwa Mkamba, maana babangu ni Mkamba. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa fisi ni fisi. Kama unanipata sema amen. Haleluya. Nasema nini? Nasema ya kwamba Mungu anataka tukapate kusimama ni kwa ajili ya kumtendea kazi katika njia ya matoleo yetu. Mungu anataka tukapate kumtolea, na maana yake si kana kwamba anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji mavazi. Hapana, kuna kitu Mungu anatafuta ndani ya mwanadamu, na kimoja kinaitwa kumwabudu, na kimoja kinaitwa kumuinua, na kimoja kinaitwa kumwabudu na kumtukuza. Na njia moja ya pili, Mungu anataka utiifu wako. Haleluya. Katika yote, katika yote, haleluya, haleluya. Katika yote Mungu anataka utiifu, na utiifu ni njia ya kumwabudu Bwana. Wewe umekuja katika nyumba hili leo, ni njia moja ya kumwabudu Bwana na ni njia moja ya utiifu. Kwa hivyo Mungu anataka ukamwabudu na mali yako katika njia ya utiifu. Na nimetambua siri moja ya kwamba kumtumikia Bwana na mali zetu kunaleta ulinzi katika maisha yetu, kunaleta baraka katika maisha yetu, kunaleta kuongezeka katika maisha yetu, kunaleta kuinuliwa katika maisha yetu. Na ndiyo sababu watu wengi badala ya kutolea Bwana utakuta ya kwamba wanatolea mahospitali na mambo mengine zaidi sana kuliko kumtolea Bwana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani anakucheki ya kwamba hautendi kazi kikamilifu ya Bwana na unaingizwa box na shetani. Utakuta watu wengine ikifikia mwisho wa mwezi wanatumia zaidi ya 10,000, 8,000, 3,000 ni kwa ajili ya magonjwa ambayo haistahili kuwa ndani yako. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ulinzi hauko na wewe, ni kwa sababu utalei Bwana. Haleluya! Yesu anaongea mahali hapa Methali, anasema mheshimu Bwana kwa mali yako, mwabudu Bwana kwa mali yako.